Mpaka atoke huko aje ajipange, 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 mimi tayari nishasonga mbele. Ukiangalia sasa hivi hii michezo ya kubahatisha hii ya kubashiri sasa hivi, mashabiki wa Simba wao ndo wanapata hela kwa sababu muda mwingi wanaibetia Yanga inashinda, na kweli Yanga inashinda, umeelewa? Huwezi kuibetia Simba kwa sababu tayari timu yao imeshakata upepo. Sasa hivi wengi wanaonyesha mikeka tu, mkeka wangu angalia, nimempa Yanga, kweli Yanga kashinda, umeelewa? Nimepata Yanga, nimepata pesa kwa kutumia Yanga inashinda. Hii ni uhalisia wa kitu gani? Kwamba timu yetu imeshaimarika na sasa hivi hakuna wasiwasi tena. Yale mateso tena basi ambayo tuliyapata miaka 4 iliyopita, sasa hivi acha tuenjoy tu.
Umeviorodhesha vikombe vitatu. Umekiorodhesha kombe la NBC ambalo tayari mmeleka mkononi, Azam Sports Federation ambapo leo mnaenda kuitafuta fainali, lakini pia umeorodhesha kombe la klabu bingwa ya shirikisho barani Afrika ambapo kesho kutwa tarehe 28 unaenda kukutana na mgeni wako USM Alger. Sio mgeni kwako, huyu unamfahamu.
Aya. Kwanza nishukuru Mwenyezi Mungu timu yetu kufika hatua ya fainali, kitu ambacho sidhani kama shabiki wa karne ya miaka ya umri wa marais wetu. Kwa sababu tuna marais, kuna Rais Mwinyi, kuna Rais Mkapa, kuna Kikwete, kuna Magufuli na sasa hivi mama. Hakuna shabiki wa karia hiyo ambaye anaweza kuzania kwamba kuna klabu ingeweza kufika fainali kwenye mashindano ya CAF. Ni Yanga Afrika. Na mimi niwaambie tu, rekodi hii tutaivunja sisi wenyewe. Hakuna klabu yoyote ya Tanzania inaweza kufika hatua ya fainali tena kwa karne ambayo iko mbele ya uso wetu. Kwa sababu nimeangalia wenzetu, wapinzani wetu leo hii ili wafanye vizuri wabomoe kikosi chote. Ukibomoa kikosi chote ili uipate full squad ya kupambana na timu kama Yanga au timu kama labda hao wenzetu. Kwa mfano mimi ukiniambia wachezaji wa Simba wazuri, naweza nikachukua wachezaji wawili tu.
Yupi na yupi?
Namchukua Kakolanya na Inonga basi peke yake. Hao wengine Kakolanya na Inonga, hao wengine wote mimi nawaachia.
Kakolanya?
Maana yake kwamba unakwenda kutengeneza kikosi.
Chama?
Huko unakusema mimi siwezi kumzungumzia Chama, nimezungumza wachezaji hao wawili, Kakolanya na Inonga. Hao wachezaji ndio naweza kuwaweka kwenye kikosi cha kwanza. Hao wengine wote na tupi hawezi kupata nafasi.
Yanga hawapati nafasi.
Hawezi kupata nafasi.
Shomari Kapombe.
Sisi hatusajili wachezaji ambao wameenda umri mkubwa. Sisi tunaangalia kutokana na mazingira ambayo yanahitaji timu yetu. Shomari Kibwana kwa upande wangu tangia akiwa anacheza na miaka 32, hebu jiulize miaka hiyo mpaka sasa hivi ana 42. Umeshanielewa? Hawezi kupata nafasi ndani ya kikosi cha Yanga. Yeah.
Kama maandalizi yenu ni yapi japo kwa ufupi kuelekea mchezo huu wa tarehe 28?
Tarehe 28 kwanza tushukuru Mwenyezi Mungu tufike siku hiyo, kwa sababu hakuna binadamu ambaye anampikia Mungu chai useme labda siku hiyo atafika. Tukishafika siku hiyo tutaanzia mapambano, kwa sababu ukiangalia kwenye kombe la shirikisho tulianza hatua ya kuitafuta hatua ya makundi. Tukamaliza makundi tukapanga mpango wa robo finali. Tumemaliza mpango wa robo finali tukaenda nusu. Tumepanga mpango wa nusu tumeenda finali. Kwa hiyo hiyo ni mipango ambayo sisi tunayo. Hatuwezi kuota ndoto ambazo sisi hatuzifahamu, lakini na uhakika Mwenyezi Mungu ni mkubwa na Mwenyezi Mungu ni anayetujali. Tutafika tarehe hiyo, na tarehe hiyo utarudia haya kauli yangu, sisi tunakwenda kuleta kombe la Afrika hapa. Na hilo kombe la Afrika mtu wa kwanza kumkabidhi sio wewe wala sio mimi kukabidhiwa. Tunamkabidhi Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Samia.
Mama, milioni 20 mnaitaka.
Sio milioni 20, tunachukua kombe tunamkabidhi mama kwa mazingira aina yoyote.